Pia. Karibu sana mtazamaji na mwanamichezo wa Shutikali TV. Mimi naitwa Tiago na leo bana unanipata loud and clear kutokea gym. Na lengo ambalo nimeweza kutuleta hapa, tumekuja kupiga story na YONCE Trainer. Huyu hapa kulia yangu. Bila shaka sura yake inaweza ikawa sio ngeni, unaweza kuwa umemwona katika mitandao ya kijamii, especially pale ambapo namuona mwanamfalme Prince Dube, basi na yeye yupo. Huyu ndio official trainer wake. Lakini sio Prince Dube tu, wachezaji mbalimbali ambao wanacheza katika ligi kuu hapa Tanzania bara, wakina Khalid Aucho, Pascal Msindo na wengine wengi. Sasa leo tunakwenda kupiga naye story moja mbili tatu tuweze kufahamu kuhusiana na kazi yake. Tunakwenda kushare experience aweze kutupa madini. Mimi naitwa Tiago na nyuma kamera ni Hatib Shutikali. YONCE Trainer, mambo vipi mzee?
Naam. Asante.
Kula tano kwanza, mambo ya kimazoezi mazoezi. Uko poa lakini?
Niko poa.
Karibu sana ndani ya Shutikali TV.
Asante.
Bila shaka hii ni mara ya kwanza tunaonana na tunakutana kupiga story.
Mm, mm, mm.
Hongera bwana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, maana vijana lazima tupongezane.
Asante, asante sana. Asante sana.
Kwa mtu ambaye hakufahamu jina lako kamili, unaitwa nani?
Naam. Ah, okay. Jina langu kamili naitwa Yohana Emmanuel Ulanda.
Yohana Emmanuel Ulanda.
Emmanuel Ulanda, Ulanda. Ila almaarufu kama YONCE Trainer. Naam, YONCE Trainer.
Yonsi Trainer.
Naam.
Kwa nini Yonsi? Yonsi na maana gani? Au ni nickname tu tumechukua tumechanganya?
Ah, maana yake nickname, lakini maana yake ni everything happiness, yani kila kitu. Ehe, na
Ndio kinafanyika. Ni mtu wa wapi?
mimi Wangoni, Ngoni ndani nchi ya Nyasa huko.
Ulanda. Ulanda mtu wa wapi? Wangoni. Kabisa kabisa.
Eh, naam.
Ningependa kufahamu safari yako mpaka umefikia kwenye masuala mazima ya trainer, ilianzia wapi?
Mm.
Ulisomea ama ilikuwaje?
Ah, safari yangu ya tena ndefu kidogo, lakini short nilisomea na nilisomea kwa sababu ukitaka kuwa professional lazima usomee ndo uwe trainer bora zaidi kwa wanafunzi wako.
Ulisomea. Ya kweli. Na ulisomea hapa Tanzania?
Ano, ile nienda Kenya wakati ule ya
Ulienda Kenya? Ilikuwa ni chuo gani?
wale ndio sasa hivi naona wameingia hadi sasa hivi Tanzania wapo wanakuja. Mm.
Inakuwa ni nani ya miaka mingapi?
No, ni course ile.
Ni course.
Yani depend una focus kwenye nini wale ya
Na kuna trainer ambao wamespecify kwenye vitu fulani, labda unakuta kwenye yoga sijui nini.
mm. Mm.
Kwa upande wako ipo vipi?
Ah, mimi nipo kwenye physical.
Physical.
Ehe, nipo kwenye pia kwenye masuala ya cardio aerobics hizi nafanya sana. Ya,
Na mpaka sasa una miaka mingapi tukikadiria kwenye hii game yako?
sasa hivi na miaka 10 na kitu.
10. Na ulianzia hapa Dar es Salaam.
Ya, Dar es Salaam hapa.
Nipe safari yako mpaka kuingia kutrain celebrities.
Mm.
Ilikuwaje na mtu wako maarufu kumtrain kwa mara ya kwanza alikuwa ni nani?
Mtu wangu wa kwanza kabisa kumtrain alikuwa mchezaji aitwa Moses Phiri.
Moses Phiri.
Moses Phiri yuko Simba hapo.
Kipindi hicho yuko Simba.
Yule na ndo mchezaji wangu wa yaani celebrity wa kwanza kwa footballers ya Moses Phiri. Ila kwa katika wasanii mtu wa kwanza kumfundisha kabisa wasanii ni Kitale.
Kitale. Musa.
Ehe, Musa Kitale ilikuwa ndio mtu wa kwanza kabisa katika celebrity kumfundishaga. Mm.
Na kwa upande wa Moses Phiri ilikuwaje mpaka ukapata mchongo wa kumtrain?
Yule tulikutana gym.
Aje.
Gym ya alikuja aliulizia gym akahitaji kufundishwa, akaelezea mahitaji yake na mimi nikayasikiliza, tukaingia mkataba tukafanya kazi.
Ni vitu gani ambavyo unazingatia kabla ya kuingia kwenye mkataba na kuanza kufanya kazi na mchezaji? Tuzungumzie mchezaji haswa, kwa sababu sisi tupo katika masuala ya sports.
Mm.
Ni vitu gani ambavyo unazingatia haswa?
Ah, mimi huwa na mkataba wangu, si unanielewa, ila kabla ya kusainiana mkataba, utayari wa mteja wangu na uangalia sana, ni muhimu sana, kwa sababu lazima niko na maswali nitamuuliza kabla tujaanza kusainiana mkataba, utayari wake, ana shida gani kwanza ya kiafya.
Na ya kiafya yani.
Yani lazima niulize, je, afya yako ni kama mtu mwenye pressure, mwenye sukari, labda ana mshono na nini, inabidi niulize kabla tujaanza kusainiana mkataba ili nijue na base kwenye nini.
Yes.
Kama yuko fresh basi tunashukuru Mungu. Kama pia basi anaumwa nini na nini, hapo nashukuru Mungu kwa sababu kuna mazoezi yao specific ya watu ya tofauti tofauti.
Ulishawahi kumtrain mchezaji ambaye ana tatizo la kiafya?
Wapo yani sasa hawa injury haya watu ambao kidogo wanapata matatizo ya mguu, Wametoka kwenye operation nishaifundishaga. Kuna baadhi ya
Ni faida ipi inakuwepo mchezaji kuwa na personal trainer wake?
Yani kiukweli ni faida kubwa sana, kwa sababu ukiwa na official personal trainer, cha kwanza itasaidia sana kipindi ambapo upo likizo, kwa sababu wanakuwa hapo nje ya timu.
Yeah.
Yule trainer unayempata kwa player yoyote yule anakuwa anaelewa mazoezi ambayo hata akija kuambiwa bana, kesho unahitajika kambini, yeye anakuwa yuko fit.
Anakuwa yuko fit.
Mimi napenda kuwashauri labda kila player awe na personal trainer wake ambaye anaweza wakaendana wakafanya kazi. Ni muhimu sana kwa wachezaji, hata wenzetu nje mwenyewe unaona. Ni muhimu sana.
Watu wengi sana, sitaki kusema watu wengi wamekujua kwa sababu ya mtu fulani, hapana, lakini yani ile ufamous fulani kupata, watu walikuwa wanakuona sana Prince Mpumelelo Dube ambaye ni striker pale kwa Young Africans.
Naam. Naam.
Ningependa kufahamu Dube ulianza kumtrain wakati yupo Azam au wakati kipindi ambacho alikuwa hana timu hapa katikati au kipindi yupo Yanga
Ndio kipindi ambapo hana timu.
hana timu?
Yeye yupo ya ndio kipindi kile nimeanza kumfundisha yeye.
Idol. Na yeye mwenyewe ndiye alikufuata, mlionana.
Naam. Na tulionana.
Inakuwa ni ngumu kiasi gani kumtrain mchezaji ambaye hana timu, yani hachezi, umweke awe fit kalikiti 100% kwenda kuitumikia timu yake?
Ukiwa professional trainer, hata kwenye mchezaji yani hata yupo hivi lazima unajua kabisa kuna mazoezi fulani huyu yanahitajika kumpa, kama kwa Prince Dube nishajua kabisa muda mrefu hajaingia uwanjani, ya kuna mazoezi fulani inabidi nimpe, hata siku akija kuingia uwanjani anakuwa bora bora zaidi.
Hajaingia uwanjani ya. Zaidi.
Ndio maana hata ulikuwa unamwangalia haja kusajiliwa na Yanga, mechi za kwanza kwanza ulimuona, umeona yuko fit yani, ule mpira muda wote yani mchezaji inabidi uwe fit.
Yeah, alikuwa yuko fit fresh. Uwe fit. Yeah. Nitumie neno mwanafunzi, ni mwanafunzi wa aina gani kwako?
Prince Dube mwanafunzi mpole, mkarimu, mcheshi na anajituma sana.
Yeah.
Ya, yani mimi napendaga kumwekeza kwenye kipengele cha msumbufu, yani kwamba anaweza akakusumbua bana, nataka akiwa yuko free, mwalimu nataka tuingie, yani anapenda sana mazoezi
Msumbufu. Yaani yeye ndo anadai mazoezi.
sana sana, yani hata kama ratiba ziko sawa, lakini anakwambia mwalimu, naomba tuingie training. Lakini ni mtu mmoja ambaye yuko peace sana, unapomwona vile vile mnyenyekevu, tabia yake iko njema, yani kila mtu, hata nikienda kumfundisha baadhi ya gym, yani kila mtu anayemuona anafurahi kumuona yule jamaa, kwa sababu sio mtu yule na hapana hapana, yani hata mwenyewe unapomuona vile sio maana yake ni yupo vile vile, anacheka vile vile, yani hata kwa mazoezi akiumia anacheka, yani ndio hivyo hivyo
Training. Sio mtu wa kujikweza. Na kwa maana anacheka cheka ndani ya uwanja na maumivu makali anacheka.
anacheka anacheka, yani amezoea kutabasamu hivyo.
Na huwa ana train akipata likizo au hata hivi ligi zikiwa zinaendelea, mechi zikiwa zinacheza anakuja.
Mechi zikiwa anacheza akipata kama wanakopiga wanageuza zile wakuta wanageuza free time zile za siku mbili siku tatu, zile mara nyingi anatafutaga hapo kama tuingie gym ya.
Yeah. Tunaweza kusema kipindi cha hapa nyuma Dube alikuwa anapitia wakati mgumu kidogo. Kama mwenyewe sitakuwa nakumbuka bana.
Naam, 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 naam,
Yaani ilikuwa kuscore ilikuwa jambo gumu. Kipindi kile alikuwa bado anakuja hapa nani kutrain kwako.
naam. Yeah, Dube alikuwa anakuja, lakini ni kipindi kigumu, sio kwake, ni kwangu mwenyewe pia ya lazima, kwa sababu yule Dube ni mtu ambaye ukimtrain anawajibika vizuri, si unanielewa?
Yeah. Mwenyewe alikuwa anakustress. Yeah.
Alafu ni mtu ambaye nikimuona jamaa afungi hivi, mimi napitia wakati mgumu, lakini ukija kwenye training jamani yuko bora zaidi. Lakini mimi nidhani ni wakati wa Mwenyezi Mungu tu, umeona, unaweza kawa bora nini, lakini kuna wakati utaperform vizuri, kuna wakati utaperform hivyo, na yani hiyo yote ni Mwenyezi Mungu. Tuliamini kwamba ni kipindi ambacho kigumu tulikuwa tunapitia kwa wote, kwa sababu yeye anapitia, mimi napitia pia kama tena, kwa sababu watu watasikia mchezaji wako hivi na hivi na hivi, ilikuwa inanipa stress lakini ilikuwa inanipa stress, lakini nilikuwa nishazoea, si unanielewa.
Anaanguka mwenyewe uwanjani. Yeah.
Lakini sasa hivi
Fresh, unafurahi mwenyewe.
nafurahi na enjoy.
Wanasema gusa achia.
Mpe Dube.
Lakini share experience na sisi kipindi ambacho alikuwa anapitia wakati mgumu akiwa akija sasa hapa gym, ni vitu gani ambavyo alikuwa anakuambia kama trainer wake? Kwa sababu naamini kuna vitu alikuwa anakushirikisha.
Kwamba
Yaani katika ile moment ambayo alikuwa hafungi, anabezwa na watu, ni vitu gani ambavyo alikuwa anakuambia?
Ujue pale ni mtu wa kuomba sana. Anakuambia yani anakuambia, lakini ukimuuliza unasikia wakati wa Mungu bado.
Anakuwa tu wakati wa Mungu bado bro, lakini na imani ipo siku nitafanya vizuri hivyo, na imani tu Mwenyezi Mungu atani bless, ipo siku nitafanya vizuri. Yeah, yani ni mtu ya hivyo, yani hivyo, yani neno la Mungu kumuingizia katikati, jamani, ni ya kawaida sana.
Nani alimshauri kwenda kuombewa? Ulitia neno nini aende kwa pasta? Eh?
Unajua issue nyingine ni privacy za mtu, umeona, kuombewa kila mtu anaombewa, lakini si hatukuwahi kudiscuss hiyo issue, lakini hiyo ni mtu kwenda kanisani, sio kwamba bado mimi mnaona tu vile, lakini ni mtu akwenda kanisani sana, yani yeye kama mfano, lakini mtu akwenda kanisani sana, lakini mambo yake ni personal, lakini mtu akwenda kanisani sana.
Kanisani anaendaga.
Mimi sasa watu wavona pia wanaona kwamba ndo kaenda mara ya kwanza, sio, lakini mtu akwenda kanisani sana, yeah, sana.
Ila mwenyewe ulivyoona ulishtuka ile Dube.
Mimi siwezi kusuka sababu namfahamu.
Alafu sasa unashtuka zaidi kwamba baada ya kuombewa ndo anafunga. Eh?
No. Mimi nilifurahi, unanielewa, lakini mimi nilipomwona anaanza kufunga nijua wakati wa Mungu ndo umefika.
Ulifurahi. Yeah.
Umeona, tunaona hata kwa wachezaji wengine pia, kuna wakati wana perform vizuri, kuna wakati wana perform tofauti, umeona, ila ni yote Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Unajua sisi binadamu tunaweza tukaplani plani zetu, lakini Mwenyezi Mungu naye ana plani zake, umeona, lakini ndio hivyo.
Yeah. Trainer una nafasi sana ya kumfanya mchezaji awe physically fit. Vipi kuhusiana kwenye masuala ya mentality? Kwa sababu kuna video yako moja nilikuwa naona unamwambia Dube pale Yanga unalipa mamilioni ya fedha, Yanga wanakutegemea, alafu una motivate yani.
Na
Mna nafasi gani katika mentality ya mchezaji?
ni kubwa, ni kubwa, yaani kwa pamoja, kwa client wote, unajua asilimia kubwa watu wanaokuja gym, asilimia kubwa wengi wanakuwa na stress, si unanielewa? Na trainer inabidi ujue unacheza na mentality za watu, si unanielewa? Inabidi kabisa unajua unadili na watu tofauti.
Yeah.
Kwa mwingine anaweza akaja amevuruga ofisini, mwingine amevuruga na familia, mwingine ndugu, hivyo umeona. Kwa unajua kabisa kama mtu anapitia hard time hivi, inabidi umseti vipi mazoezi yaendelee. Unajua mtu yani ngumu, mtu anapitia stress alafu anaumia kwenye mazoezi. Unajua mazoezi yanauma. Yaani hiyo kitu yani hawezi kuficha.
Yeah.
Kwa Dube ilibidi nimseti, nimwambie kabisa bwana, timu inakuangalia, fans wa Yanga wanakuangalia, familia inakutegemea, and ajue kwamba asiwe na stress kupita kiasi, inabidi sasa focus ili tufikie malengo. Sasa nimeona ya Mungu ame bless.
Yeah, kweli. Unadhani utofauti wako wewe YONCE Trainer na matrainer wengine ni upi?
Naam.
Kwa sababu kila mtu ana kitu chake ambacho anaamini mimi ninacho, mwingine hana.
Mimi niseme kitu kimoja, kila trainer ni mzuri, si unanielewa, na kila mtu ni bora, hasa kwa matrainer, umeona. Ila mimi ninachoamini trainer mzuri ni yule ambaye ni mzuri kwa wanafunzi wake, si unanielewa. Mimi ikienda kwamba kwa trainer fulani naye ni mzuri katika wanafunzi wake, na mimi akija wanafunzi wangu na mimi ni mzuri katika wanafunzi wangu, lakini kila trainer ni bora, ila tofauti wangu mimi na wengine, mimi naona hakuna tofauti kwa sababu wote tunafanya kazi ya aina moja, si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Ya, ila kikubwa tu kwamba ni hard working, umeona, kuwa mtu wa yaani kucreate vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Unajua wateja, mazoezi ndio ni yale yale, lakini una mbunifu wa aina gani ili wateja wa enjoy, umeona, na kauli ya aina gani kwa wateja ili uendelee kupata, umeona ya.
Yeah. Yeah. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna trainers wengine wanakwambia kwamba nikiwa namtrain mchezaji basi naingia hadi kwenye lifestyle yake, yani kwamba namsimamia, ishi hivi, ishi hivi, usiishi hivi. Wengine wanaishia tu hapa nje. Lakini swali langu lingine ni kwamba unadhani ni kitu gani ambacho kinachangia wachezaji wetu haswa wazawa kushuka kiwango? Yaani unakuta mchezaji anaanza vizuri, atawika tu msimu mmoja, alafu siku za usoni ana drop, hatumsikii kabisa. Huku wanakimbia kwenye mambo ya personal training nini? Kwa sababu tunaona wachezaji wengi wa kigeni ndio mpo nao sana sana.
Kusema kwamba wachezaji wazawa wana drop, mimi sijaona, ila niweke kitu kimoja kwamba mtu yoyote anayejituma lazima ataonekana, matunda yake lazima ataonekana hata uwanjani. Anayejituma leo katika mazoezi sio mvivu, akiingia uwanjani ni mtu ambaye anaonekana yuko vizuri, labda ya Mwenyezi Mungu mengi, Unanielewa?
Yeah.
Ukisema kwamba nikisema ni differentiate kwamba wageni na hawa, mimi naona wote sawa, lakini kila mmoja anajua nini anachokitafuta. Kuna mwingine unakuta yeye hata asipofanya mazoezi anafanya vizuri uwanjani, kuna mwingine hadi afanye mazoezi anafanya vizuri uwanjani, lakini asilimia kubwa mazoezi bwana anasaidia sana. Yaani ndio tunaona mifano mizuri wa wachezaji wengine wakubwa wanafanya mazoezi sana, yani sana sana, yani wanafanya sana. Umeona, unaona mpaka leo hii wana muonekano mzuri, physical body yao, umeona, wana perform vizuri uwanjani. Yeah.
Unaiona wapi career ya masuala mazima ya training? Kwa sababu mwanzo ilikuwa inaonekana kama vile wanyanyua vyuma tu wale, unajua vitu kama hivyo. Unaiona wapi sasa hivi career ya masuala mazima ya training?
Kwa sasa hivi kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, trainer sasa hivi tunaanza kuonekana tofauti na zamani. Umeona, yani kidogo sasa hivi mwanga wetu unaonekana, na pia inachochangia hivi social media zinasaidia sana sisi kutupromote kwenda juu.
Yeah. Juu zaidi.
Zamani nadhani matrainer zamani kwa wapata hard time sana kwa sababu ya hizi social media. Ile ndio sababu kusema ukifika damu zetu na fulani unamuuliza, lakini haonekani kwenye mitandao. Ila sasa hivi social media zimetusaidia sana sisi matrainer kujipromote pia kufika mbali, kazi zetu kuonekana. Ndio maana mnatuona leo matrainer tofauti tofauti. Naam.
Unaweza ukatupa elimu kidogo tukachekicheki vifaa hapa nini?
Unataka vifaa unataka kupiga nini?
Ulikuwa eh? Ah, mimi sitaki kupiga, sijala vizuri, lakini kuna swali moja nataka nikuulize.
Unataka kupiga nini? Naam.
Kuna ile pale moja ile niliona ilikuwa ina run, alafu ni hii hapa ulikuwa unamwekea Dube.
Ipi? Hiyo. Hii hapa.
Anakimbia, ni hii hapa.
Hiyo.
Ni.
Treadmill, yeah.
Ngoja tuone mtazamaji wa Shutikali TV fresh kabisa. Ilikuwa ni hii hapa.
Yeah.
Ilikuwa imeshaanza kufanya kazi. Alafu Dube akawa anakimbia, alafu nikawa naona unampangia ni koni.
Koni, eh.
Ile inasaidia nini kwa mchezaji?
Ile pia ile inamsaidia mentality.
Mentality.
Mentality pia physical inasaidia speed, umeona, kwa sababu unapokaa mchezaji anakimbia hapa na seti zile koni inakuwa tofauti tofauti, anapokuwa anakwepa mentality yake inakuwa na inachangamka zaidi zaidi, yani anakuwa ni mtu ambaye unajua mtu, sisi matrainer tunadili pia mentality za watu, eh.
Inachangamka.
Unajua kabisa mchezaji wangu nifanye nini ili awe bora, nifanye nini awe hivi, kwa hiyo unakuwa unambadilishia.
Yeah.
Kwa hiyo hapa speed inahusika kwake, mentality pia inahusika kwake.
Yeah.
Naam,
Na kuna ile nyingine ambayo alikuwa una mpira fulani mkubwa alafu unampush kwa ubavu.
unampush ile ni stamina na physical.
Stamina na physical.
Kwa sababu mipira mara nyingi wanatumia sana nguvu. Unapokuja kukutana na mchezaji mwenye nguvu na usipokuwa na nguvu lazima uende. Utaambiwa, ndio maana hata watangazaji wanasema chakula chakula chakula.
Yeah. Chakula
Sasa ile inabidi umfanye mchezaji wako naye hata akigusa akifanya hivi ajua kabisa yule mtu ataenda.
Tena.
Au hata yaani mnabishana. Ndio maana kuna training tofauti tofauti na mnambadilishia, unampa stamina, speed, mentality vingi sana.
Mchezaji akija anakuja na ripoti yake kwamba mimi nataka kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Na kila client, sio mchezaji tu, kila client ana aje na ripoti yake kwamba mimi nataka malengo yangu ni 1 2 3 4 5.
Ana ripoti yake.
Kwa hiyo mimi kama trainer inabidi ni base vitu ambavyo mteja wangu anahitaji, au kuna vingine kama yeye haja mention, mimi namshauri tukizidisha na hiki itakuwa vizuri, au tukipunguza hiki itakuwa vizuri zaidi. Naam.
Na inachukua muda gani mpaka kukamilisha ripoti yake yote ikamilike?
Kwa wachezaji au client,
Kwa wachezaji.
unajua wachezaji muda wote wako physical, eh? Ila training kusema bana itachukua mwezi mmoja miwili kwa wachezaji ni uongo.
Uongo.
Inabidi muda wote abidi awe mazoezini anahudhuria, ambapo kipindi anapokuwa free, umeona, anapata nafasi.
Tuendelee tena kuangalia. Hii hapa
Hii tunatumiaga mara nyingi kupiga shoulder.
shoulder.
Yeah.
Hai.
Shoulder au bi, mazoezi yote mtu anaanza kukaa hapa akachukua dumbbells akapiga shoulder au yeah, unaweza kuchukua kama mfano kama izaba, unakuja na sit hapa, una face up mbele, unaangalia position yangu imekaa sawa, okay.
Chuma yake inakupa hizi.
Hapa unaweza kufanya bi, ile ya mwanzo unafanya shoulder, hii bi, una deal hapa, yeah.
Hiyo inakuwa anatengeneza.
Inasaidia shoulder, mikono inasaidia pia kuegemea. Yeah, kwa mtu ambaye mwingine anashangaa akifanya shoulder mgongo haiki vizuri, unakuta na bendi hivi, umeona mwingine ukimpa hiyo unakuta anafanya hivi, kwa hiyo hii nayo inakuwa inasaidia.
Anakuwa anatembea. Hii kilo ngapi?
Hii 7.5.
7.5.
Naam.
Kwa hiyo unakuwa una 15 huku
Ina depend na mwanafunzi wangu au mimi nahitaji nini.
na mwanafunzi.
Naam.
Hii hapa ni hii nayo ni chuma, si ndio?
Hii nayo ni chuma, lakini hii ya shoulder.
Ya shoulder.
Naam.
Vipi kuhusiana na hizi hapa?
Hii
Hii.
ina mazoezi mengi sana. Hii unaweza kufanya kama hivyo seti hapo, unaweza kufanya try, ukakaa hapa. Try ni huu mkono wa nyuma, kadiri ya muscles za hapa, pia unaweza kufanya chest, ukaseti huku na huku, ukapiga chest.
Au unakuwa unavuta. Naona pia wachezaji wanaifanyaga sana hiyo na inawasaidia stamina ama
Yeah. Na yaani ndio maana kwamba ina mazoezi mengi.
na mazoezi mengi.
Yeah, kama Dube labda kuna mazoezi yake mpia anaweza akamsetia akafanya.
Dube kwa hii shaifanya.
Ashaifanyaga. Ashaifanya kwa masuala ya stamina.
Na stamina.
Ya stamina unaweza kumsetia hapa akaset ya
Anavuta anavuta. Khalid Aucho nayo kuna ile moja nilikuwa namuona anamwekea mpira humu alafu ana
mpira. Ile ni masuala ya speed.
speed.
Speed pia pamoja na pia nao umuhimu stamina inasaidia sana. Ni zoezi zuri sana kwa wachezaji. Mimi ningependa kwa mchezaji yoyote yule ambaye na haijalishi anacheza nafasi gani ile, yani mtu yoyote, mchezaji yoyote, inasaidia sana kwa miguu yako kuwa strong.
Haijalishi unacheza nafasi gani.
Ukiweka mpira wako chini, ina depend, wengine mpira unatanguliza chini hivi ukapiga, wengine mpira unaweka kwa mbele hapo.
Mbele.
Naam.
Niliona pia ulikuwa na Irene.
Irene.
Irene Kisesa. Irene Kisesa ulikuwa naye.
Naam.
Kuna utofauti gani kati ya kumtrain mwanamke na mwanaume? Ugumu uko wapi?
Kwenye hamna ugumu wowote ya, kwa sababu ni kama client wengine, ila sema utofauti kwamba yeye ana base na mazoezi ya football, ila labda wanawake wengine ana base na mazoezi mengine ya shape.
Ya shape.
Yule mazoezi ya football unampa kama wachezaji wengine wanavyopewa, ila unaangalia pia mahitaji ya mteja wangu anasemaje.
Kama unavyomfanyisha Dube na mwanamke naye ni hivyo hivyo, anaendelea na speed ile.
Hivyo hivyo sema ina depend si pia na weight unamwekea mwanadada na mwanaume au mteja wote.
Wanawake wengi siku hizi wanakimbilia sana gym na matrainer, kuna kesi zenu zinakuwepo kuwepo sana.
Naam.
Ni vitu gani ambavyo unazingatia kabla hujamtrain mke wa mtu?
Ripoti.
Ripoti kutoka kwa nani?
Ripoti kutoka kwa mume wake.
Kutoka kwa mume wake.
Ya, ripoti kutoka kwa mume wake. Mwingine hata kama sio ripoti kutoka kwa mume wake, labda amekuja unapokea kama client. So wote ba ukisema bana naomba ripoti kutoka kwa mume wako. Umeelewa? Wengine wanaweza kusema bana mimi mume wangu kaniambia nipungue kitambi. Unaweza kapiga hadi simu, akampigia simu kaongea, bana wewe unataka apungue kitambi hivi na hivi hivi hivi, yani ipo. Ila kuna mwingine anakuja kama customer, huwezi kuweza kumwambia bwana naomba ripoti kutoka kwa mume wako. No, unampokea kama mteja, unamsikiliza mahitaji yake, unayatimiza mahitaji yake kwamba bana mimi nataka bana nipungue tumbo, nataka nifanye nini, nataka nifanye nini. Unamsikiliza basi na unamhudumia kama wateja wengine.
Na wanawake ni kweli wapo gym wengi kuliko wanaume siku hizi. Maana ndo maneno ambayo tunasikia mtaani.
Yeah, yani nikwambie kitu moja, ukiwa na biashara, biashara ni wanawake. Sisi wanawake, sehemu yoyote, uwe unauza nguo, uwe unauza nini, sisi wanaume sio, ila kwenye mazoezi sasa hivi hamna mwanamke, hamna mwanaume, wote kumebalance.
Biashara ni wanawake.
Watu wameinuka sana kwenye mazoezi sasa hivi. Mungu anasimamia hiyo.
Hatujamalizia vifaa.
Naam. Ah, kuna huku.
Kuna huko eh?
Yeah.
Yeah. Bana Yunus trainer, official trainer wa Prince Mpumelelo Dube, Mgadafi the Prince.
Naam. Naam.
Msione mambo yanakaa fresh tu sasa hivi anafumania nyavu, mtaalam ndio yuko nyuma ya pazia.
Naam. Hii ni mashine ya bench press, chest yani.
Ya bench press. Ya chest.
Ya, kwa unaweza mtu kakaa hapa, ukapiga na babeli yako, una seti na weight ya mteja ambayo unakuja. Kama wewe siwezi kukupa mimi 15.
Mimi kama mimi unanipa weight ngapi?
Inaanza kwanza na bomba kwanza.
Bomba, yaani unatoa hizi.
Yeah.
Sasa sina kwa sinyanyui kitu.
Tunaweza tukajaribu ukaona mzee.
Ni naweza tuka nalala hapa.
Una hapo mzee.
Sasa maana yake sina kwa sinyanyui kitu sasa.
Ah, hii nao na weight yake.
Ina weight yake.
Yeah, na weight yake.
Ngoja tujaribu.
Ngoja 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 usilale kwanza.
Silale kwanza.
Ni spray kwanza hapa.
Hii inakuwa ni kwa ajili ya kusafisha.
Yeah. Unajua gym watu wana sweat afu wanatumia watu wengi.
Ya, kuepusha pia magonjwa ya ngozi na nini.
Yeah. Naam, naam, naam. Unaweza kulala hapa. Ukilala hapa Sasa tokea kama mimi hapa, utaangalia hizi line pia hizi nazo zina maana,
Maana yake inakuwa ni
kama ukitaka pia inategemea na mkono wa mtu. Mwingine mikono yake hizi ba ndefu, mwingine mfupi, umeona.
ndefu. Yeah.
Kwa kama kwa kweli unaweza kwamba na anza kushika maeneo haya, chest out kidogo, unapiga. Kama unaona ni kazi nyepesi, bomba tupu, njoo ipige hapa.
Hebu sasa tuonyeshe namna ambavyo waga una train watu. Kama mimi ndo mchezaji sasa, namna ambavyo unaongea na mimi nataka ile nilale.
Nakwambia nishakuonesha hapa, twende chini. Twende chini. Yes. Kaa hapo naangalia kwanza usalama wako.
Isije kaniangukia yani.
Nitakwambia hawezi kudondokea, nipo hapa.
Kwa nisogee tena.
Yaani tofauti ya personal training ni na labda gym instructor vitu kama hivyo tofauti.
Ah, naangalia usalama.
Personal training mimi nipo na wewe mwanzo mwisho. Yaani ni mwanzo mwisho mpaka utamaliza programu yako ndo una off.
Ah.
Unaondoka. Yeah. So weka mikono yako hapa. Weka mikono yako hapa. Yes. Yeah. Nyanyua juu.
Mbona mikono iko mbali tena?
Sukuma juu. Sukuma juu.
Yes.
Yes. Okay. Hapa hapa. Let's go.
Ehe.
Haya, sukuma juu sasa. Naachia.
Achia.
Hapa hapa. Sikiliza hapa mbele ya sukuma, sukuma juu.
Up. Ah. Mbona hesabu tena?
2, let's go. 3, come on. 4, come on. 5, good job, let's go. 6, come on. 7, come on. 8, come on. 9, come on.
Tosha.
10. Unaweka hapa. Umeiona eh? Vipi, unaionaje? Nyepesi?
Ah, balaa. Hapo nimeiona.
Umeiona eh? Unaonaje hiyo? Nyepesi au?
Hapana. Sasa ingekana zile kile ingekuwa balaa. Ile pale ni kama structure ya mtu hivi.
Yeah, kwa wale watu ambao wa boxing.
Ah, hii ni kwa watu wa boxing.
Yeah, boxing, karate, watu mara nyingi wanatumiaga hiyo.
Ah, inakuwa ina nesa nesa.
Una mfano ya so, anesa ni mgumu huyo.
Nimeona nimepiga.
Kopa yako ya mikono, kama mtu anajua kucheza boxing vizuri, sasa mhitaji mtu huyu hapa.
Wapo wachezaji ambao wanatumia hii.
Yaani wachezaji wa mpira mara nyingi unajua wale wakija wanaangalia tu masuala mazoezi ya mpira, ila boxing sio mara nyingi sijaipokeaga kwanza mchezaji wa namna hiyo.
Ya mpira. Kuna kama bodi hapa.
Yeah. Hii body kwa ajili ya workout of the day.
Workout.
Kuna wale ambao tunafundishaga cycles, tunakuwa tunaonyesha mazoezi kama hivi, jumping jacks hivyo, umeona?
Yeah.
Yeah.
Kwa ana ratiba yake, anataka ni ratiba.
Yaani yeye anakuwa na tiba, kwa tunakuwa tuna arrange huko. Kwa akija mwenyewe labda wengine wanakuja wanaangalia bwana hapa, okay. Kila zoezi unaona hapa raundi ngapi, sekunde ngapi hivyo, wanakuwa wanakuja naangalia kama wenzao wameanza, hamna hata kumsumbua mwalimu, anakuja tu pa wanaanza hivyo.
Mwalimu ya.
Mimi kwa kazi yangu kuwasimamia hapa. Naam.
Bila shaka na hizi namba zitakuwa zina kazi hizi. Hizi ambazo ziko chini hapa.
Yeah. Hizi zina kazi.
Kazi yake?
Yaani hii kwa wale wachezaji, yaani kwa wale watu ambao wakimbiaji, au labda mtu anafanya mazoezi ya lunges, unaambia bana sawa, lunges utafanya kuanzia labda namba 1 fika mpaka 8 unarudi, au fanya mwisho 6 fika mpaka 6 unarudi ya.
Ah, wakimbiaji. Unarudi. Tumalizie na hizi hapa.
Naam.
Au huku kwenye wachezaji mpira wahusikaji sana.
Huko sio sana, labda bicycle hapa.
Ah, hizi. Hizi zinakuwa kama anafanya mazoezi ya baiskeli.
Ni mazoezi ya basikeli yani.
Ni mazoezi ya baiskeli.
Yeah.
Ah, ila utofauti wake hii inakuonyesha baiskeli ya kawaida na utofauti wake uko wapi? Ukiachilia.
Ile na ile unatembea barabarani kabisa. Hii ni ile ile.
Lakini effect ni ile ile ya matokeo unayopata. Hamna labda hii unapata matokeo haraka hii nini?
Hapana.
Hapana.
Kwa sababu vitu vilivyosetiwa kule na huku ni sawa.
Ni sawa.
Sema ni tofauti yake na sasa mtu anayekimbia kwenye treadmill na barabarani. Ila kidogo ile kule anakuwa na yani vote sawa, lakini kuna tofauti kidogo sana.
Wacha ni sawa. Tukiwa tunamalizia malizia hapa trainer.
Naam.
Kitu gani ambacho kinakukwaza kwa wachezaji wa Kitanzania wakiwa kwenye masuala kwamba nakufuata bwana, mimi nataka unitrain, ni tabia ipi ambayo huwa wanakukaza sana, wanakukwaza sana?
Sijaipata hiyo changamoto, ila naomba Mungu nisije kuipata hiyo changamoto. Lakini mara nyingi wachezaji wote wanaokuja kunifuata mimi wa kuwafundisha wanajielewa, wanajua nini wanachokitaka, pia ni maprofessional. Ya, kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti nimepata changamoto yoyote, no. Sijaipataga changamoto yoyote kwamba labda uchelewaji au nini, hamna. Asilimia kubwa wachezaji wangu wengi wapo on time.
Sio wale unakuta bwana nakuja leo alafu anakimbia harudi tena.
Hapana. Hapana, wapo on time.
Unafuatilia mpira?
Naam.
Wewe ni timu gani?
Kwa Bongo?
Kwa Bongo.
Ah, mimi wa Bongo sina timu.
Au kwa sababu upo kwenye mfumo unaogopa sije?
No. Ndio nikwambia kitu moja. Mimi nafundisha mpira ila mimi ni mpenzi sana wa basket.
Basket.
Unanielewa? Nafundisha yani mule mimi napenda basket.
Akina LeBron James.
Mpira mimi nafuatilia kwa sababu naangalia mechi za wachezaji wangu nawafundisha ili nijue nini niboreshe kwa mchezaji wangu. Ndio maana mimi hataki Dube siku amecheza mechi lazima niangalie. Hivyo vyote vile lazima niangalie.
Lazima
Kama nimekosa muda wa kuangalia, nitaangalia marudio nijue kabisa mchezaji wangu anahitajika apate nini, nifanyie kazi.
highlights
Kwa sababu kuna muda nakuwa unakuta mchezaji, kuna muda kuna vitu vimepungua mimi sijaviona, na sasa akija huku najua bisa Dube akija hapa namfanyisha 1 2 3 4.
hapo hapo. Kwa kipindi kile ambacho alikuwa hayupo sawa, kitu gani kilikuwa hakipo sawa kwa Dube ambacho ulimuongezea?
Naam. Kilikuwa kipo sawa. Mara nyingi ilikuwa base sana ili kudondoka unajua ni stamina eh. Nilikuwa na base sana kuna masuala ya stamina na physical pia, lakini ukija huku jamani, kama ulikuwa unaona zile clip, ana nguvu, ana power nzuri, lakini kule nilikuwa nashangaa nini, kwa nini aliondoka.
Yeah. Au ni pressure?
Hiyo yote Mwenyezi Mungu unajua lakini ni mtu ambaye mwenye nguvu, mwenye power. Sasa nashangaa mbona huku hivi, akija hivi, lakini kumbe wakati wa Mungu ulikuwa bado. Lakini sasa hivi ndo sahihi, Mungu anasimamia.
Ulikuwa bado. Na sasa hivi una enjoy sana.
Lazima ni enjoy, unajua hakuna kitu kizuri, yani mfano kama baba nyumbani, yani ukimwona mwanao anafanya vizuri, una shuleni unafurahi.
Yeah.
Na mimi kama nikiona client wangu anafanya vizuri, mimi nafurahi. Hata watu wanaoniona, ah, huyu ndo trainer yake Dube, na enjoy, unanielewa kwamba nafurahi mteja wangu anafanya vizuri hivi. Akipitia hard time naona ni hali ya kawaida, kwa sababu katika maisha hata sisi binadamu tunapanda na kushuka katika utafutaji.
Shukrani sana. Huyu alikuwa ni YONCE Trainer, official trainer wa Prince Mpumelelo Dube.
Naam.
Tumepata madini sana kuhusiana na kazi yake ambavyo jinsi anaifanya. Lakini sio kwa Dube tu, hata wachezaji wengine nimeweza kutajia hapo awali kina Khalid Aucho, Pascal Msindo, Irene Kisesa ambaye anacheza Yanga Princess na wengine wengi. Kwa mtu ambaye anahitaji huduma yako, anakupataje?
Naam. Naam. Kuna peji yangu ya Instagram natumia jina kama Yonsi_trainer. Pia na namba ya simu ipo pale kwenye peji yangu, unaweza kataja pia hapa 0679277284.
Unaweza kaitaja.
Pia kwa mteja yoyote ambaye anataka kunipata mimi, njoo HW Gym iliyopo Kigamboni roundabout. Ukinikosa hapa, njoo Mikocheni Plaza pale Da Fitness Gym unanipata pia. Kwa ni gym hizo mbili, yani huwezi ukanikosa. Ukinikosa kule nipo huku, ila mawasiliano ni zaidi naweza kukuelekeza nipo wakati gani, nipo wapi. Maana kuna wateja wengine nawapata hapo mjini, kuna wateja wengine napata hapo Kigamboni.
Mjini Kigamboni.
Kwa hiyo nipo option zote mbili. Nipo Kigamboni, naambia gym iko hapa, HW Gym roundabout hapa. Roundabout karibu ya sheria engine.
Kama unaelekea Kibada.
Kama unaelekea Kibada, sheria engine hapa.
Yeah.
Naam.
Bwana Dube, tulikopo kwa official trainer wako. Kuna vingine tumezungumza nyuma ya pazia, yataishia kwetu, tutadiscuss, usijali.
Naam.
Bwana, mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Tiago na nyuma ya kamera ni Hatib SHUTIKALI. Asante sana.
Nashukuru sana brother.
Haya.